Wapenzi wa Bunge Original Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule Lex Sauti wenu Sera, na leo bwana, tuna habari ya mwanadada Wema Sepetu aliyechafua mtandao siku ya jana. Mwanadada Wema Sepetu aliweza kufanya interview na mwanadada Amber Rutty, ambayo ni interview fulani imetrendi trendi trendi sana, na baada ya kauli za Wema kuweza kuongea kwamba anapenda kupigwa kwenye mapenzi. Wema yeye kwanza aliandika caption akasema kwamba nakumbuka zamani wakati naanza mapenzi na mwanaume fulani alishanitamkia hajawahi na hatowahi kumpiga mwanamke, ila kwangu bwana akagonga mwamba na hicho kiapo. Kiukweli nilienjoy sana, kwamba alienjoy kupigwa. Akaendelea kwamba moral of the story, kupigwa na bebi wako kuna raha haswa pale kwenye kubembelezwa, ila sasa sio tupigane kama wezi, kidogo tu sio mbaya, alafu iwe mara moja moja, sio daily. Alafu last paragraph akamalizia, sio lazima wote tufanane, kuna wasiopenda kupigwa, ila as for me kushtuashtua one time it's very healthy jamani. Kwa hiyo Wema Sepetu bwana alivyokuwa ametamka hiyo kauli, watu wengi sana walikerwa na hiyo kauli. Na tuanze kwanza na mwanadada Aya Mkawi. Kawi bwana yeye aliweza kuiongelea hii sentence akasema in a very bad way, akasema kwamba Wema Sepetu, I'm sure on behalf of many women, we are so disappointed in you. I mean, young girls are looking after you, and you comfortably sat down and wrote such nonsense on your page with the following of 8.9 million people. What's wrong with you? How do you praise violence? Waliopitia domestic violence watanielewa uchungu wangu upo wapi. Unaweza ukawa umeandika ulichoandika kimchezo mchezo, lakini wanaume wakachukulia tofauti. What are you trying to support? What are we fighting for as women? If people like you who should speak out for other women uko busy kuandika utopolo kama huu, ni kweli Wema huna chochote hapo ulipo, sababu bongo wako umejaa uji. Sio lazima tuwe sawa, but kauli yako it's publishable. Wanawake wanapigwa hadi wanakufia hospitali ama nyumbani. Wanawake wanapigwa hadi wengine mimba zinatoka. Wema Sepetu, jiulize kwa nini Mungu anasita kuyasikia maombi yako. Huyu ingekuwa yuko Ulaya angejuta kuwa star leo. Unaweza keti chini uka praise domestic violence kivipi sasa? Wema Sepetu, ulikokata utumbo ulikata ubongo pia. So who is better? Eh? So who bust your face to that situation out of love? Stop misleading young girls out of stupidity. People should even report your account to Instagram for supporting violence. Of course, Aya Mkawi alipata comment nyingi sana zikisapoti alichokiandika, na wengine wakasema kwamba I think we as Tanzanians need to educate ourselves. So many things. People are busy praising narcissistic behavior. Alafu awe anakupiga na anajua kukubembeleza. This makes me sick. Upigwe alafu akudhuru. Amber Rutty alipigwa juzi to miscarriage, but no one talked about it. Bloggers were even making fun of it. I'm saddened by my people mentality. Mwingine naye akasema say no to domestic violence. Mwingine akasema I feel you, I was shocked actually. Na wengine akasema she needs to apologize because of people like her. Many women think it's okay to stay in abusive relationship and eventually ended up dead. Kwa hiyo watu wengi sana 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 walimcriticize Wema alichokisema, lakini mwanadada Mange Kimambi naye hakuwa nyuma kwenye hilo hii topic. Yeye bwana aliweza kuposti kwanza first caption, yeye aliposti ile video ya Wema akiongea, achana na caption alikuwa amesema, aliposti video ya Wema akiongea kwamba anapenda kupigwa. Mange akasema what really serious though? Wanawake Tanzania wanauawa na wengine wanapata vilema sababu ya kupigwa na wanaume. Alafu mwanamke maarufu badala ya kutumia platform yako kukemea domestic violence, yeye anasema anapenda kupigwa. Da, inabidi sometime tuwe tunaangalia maneno ya kuongea. Hata kama wewe unapenda, si ukae kimya, maana kama haya yana maneno kama haya yana harm other people too. Alafu Wema, hujapata mwanaume wa kukupiga wewe, unawashwashwa vibao viwili hivyo vya kibrazameni, ndio maana unasema unapenda. Watu wanapigwa mpaka wanapata vilema. Kuna siku utaelewa nilichokisema hapa. Yaani kati ya vitu vya kijinga Wema kuwahi kusema hiki ni namba moja. Basi.
Basi kwa kuwa baada ya Mange kusema hivyo, Wema akawa amecomment akasema kwamba alafu pia kitu kingine, mimi sijasema wanawake tupigwe, tumeongelea tu personally kuwa I tend to like it, but pia ukinipiga ujue unanipiga as a lover cause the aftermath ya kubembelezana huwa ni nzuri. Hawa wabogo mnazidi kunionea bwana, yaani ni hii kitu imekuwa tande kama ile mama Kanumba. Wema akisema kitu kosa, asifanye kitu kosa, nitashindwa jamani. Hata nia yangu haikuwa hiyo, nimejisemea tu kitu napenda, niko na kosa. Sasa Mange Kimambi naye akasema okay, I give up. Clearly she doesn't get it. Da, natamani nimwambie exactly what I think. Ndo hivyo tumetoka mbali, ngoja nipotezee tu. Kwa baada ya kuwa amesema hivyo Mange Kimambi, baadaye akaposti picture ya Wema Sepetu ambayo alisema kwamba hapa ni alipigwa na Diamond. Ni picha ambayo Wema anaonekana amepigwa. Akasema hapa ni alipigwa na Diamond, akaja kulalamika na kutuonyesha majeraha. Watu tukamtukana Diamond vibaya mno na kupiga kwa kupiga mwanamke na kukemea wanaume wengine wenye tabia hizo. Leo tena Wema mwenyewe anasema anapenda kupigwa. Nimechoka kabisa. Mbona wakati tunamtukana Diamond hakutuambia kwamba we mwenyewe unapenda? Ila Wema hajielewi. Domestic violence ni janga la dunia. It's disappointing pale mtu ambaye ni kioo cha jamii anaongelea domestic violence as if it's nothing. Anyway, nimejaribu kumwelewesha the implication of what she's saying on other women, but she doesn't seem to care. Hata kama unajiongelea wewe, ila inabidi uelewe kuwa wewe kama kioo cha jamii unaposema hivyo, kuna wanaume wanachukulia kama go ahead, kumbe wanapenda kupigwa, yaani wanachukulia kama kitu simple. Na pia kuna wanawake wengine wataona kama oh, kumbe inavyopigwa it's okay, mbona Wema akasema it's okay, sio tatizo, basi niendelee kuvumilia vipigo. Wema, this is about you. It's not about you. It's about the society you live in. Society ambayo ina tatizo kubwa la wanawake kupigwa. What don't you get? Kwa hiyo nanili Mange Kimambi akawa amemwambia hivyo, lakini Wema naye hakuback off kama mnavyomjua tena mwanadada Wema Sepetu kwa vurugu zake, na yeye akaja akajibu kwanza akasema kwamba embu niache basi, uliza vizuri mwandishi niliotuma hizo picha nilimwambia nini. Kila mtu aishi maisha yake, sawa? Sijielewi, ukijielewa wewe inatosha dadangu. And then at the end of the day, mwanadada Imelda Mtema ambaye ndiye aliyeposti hii picha akasema kwamba ni mwandishi wa Global, kwa msomjua Imelda, yeye akasema kwamba picha hii nilipiga kwa mikono yangu miaka ipatayo 10 iliyopita. Ni story ilikuwa hivi, nilimkuta Wema Sepetu kwa Joan Kucha kipindi hicho akiwa na Jack Pentzel, ndio walikuwa marafiki. Imelda, baby, Diamond Platnumz amenipiga kibao, lakini sikufichi dadangu na enjoy akinipiga, maana anajua kubembeleza sana, maana hapa namnunia mpaka atalia. Namjua sana kupigwa na mpenzi unayempenda raha na kupigwa kimahaba, na dai akinipiga hivi analia sana, ndio napenda, alisema. Kwa hiyo Imelda akathibitisha kwamba Wema Sepetu alisema anapenda kupigwa na dai akimpiga hivyo basi Diamond analia sana. Kwa hiyo maanake ni kwamba Wema anapenda violence na ni advocate wa domestic violence. Ni kitu fulani ambacho ni aibu kwa mwanadada kama Wema Sepetu kuweza kuadvocate, na alipaswa kabisa haki za wanawake na watu wengine pia waingilie kati mpaka Wema apologize, lakini Wema imeonekana kwamba amekuwa kichwa ngumu na amejibu majibu anayoyataka. Na of course mnamjua Wema akiwaga vizuri huwa anakuwa na kiburi sana. Maana yake ni kwamba sasa hivi Wema financially sio baya kivile, yuko vizuri kidogo, na ndio maana kiburi kimerudi, lakini mwisho wa siku Wema huwa tena anarudi kule kule. Maisha yake huwa ni mzunguko, yani anaanzia hapa anarudi pale pale, hapandi wala hashuki, akishuka tena anarudi pale pale kwenye ile sako. What do you think? What do you think? Wema alikuwa very wrong, anatakiwa ku apologize, ama you think kwamba ana haki ya kuishi maisha anayoyataka yeye? Na hata kama ana haki, je, was it right kupost public kitu kama hicho? Ni kama ana advocate violence na anasema it's okay kwa watu kupigwa kwa sababu anafurahia kubembelezwa. Je, hakuna njia zingine za mpenzi wako kukubembeleza? Kuna vitu vingi tu, mfano unaweza ukajifanya umenuna, mume amesahau maybe siku ya birthday, mume ama mwanaume amesahau siku ya wanawake duniani, unanuna unabembelezwa tu. Ama kuna siku unajifanya hutaki kula tu unabembelezwa, kama ndio mapenzi ya hivyo anayataka. Lakini mapenzi ya kupigwa, Honestly, Wema anakuwa amekosea, probably ako na psychological issues. Ene mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Please endelea kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa Mombea kama yote. Mimi ni kisauti wenu Sarah na sign out.